Okay, na sasa ni katika sehemu ya 36 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of the People for the People. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Hiyo itakuwa imekaa poa sana. Moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 36 ya Love and Secret, lakini usisahau hii ni sauti ya The Viper MAPI DJ ya Magic Voice, the Supernatural Voice. Basi Yudavad pamoja na Ali waliingia kitaa kuweza kumtafuta Kipche. Walifika mtaa ambao walikuwa wanahisi mtaa huu anaweza kawa anajulikana na akapatikana. Waliona kuna vijana, tunaita wale vijana ambao ni watukutu wa mtaa. Walipoona wanakuja kina Yudavad, nao walinyanyuka kuwafuata.
Selamünaleyküm gençler.
Akaambia asalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Bulduk da
Kuna mtu mmoja tunamtafuta, mnaweza mkatusaidia?
Nasıl bilmem ama çok ters bir yerdesiniz beyler.
Kama mimi sijui, lakini hamtakiwi kuwa hapa.
İstiyorum ki
Nachotaka kuambia ni kwamba eneo hili hakuna mtakachopata zaidi ya matatizo tu.
adam başka bir şey.
Nadhani mmeelewa. Yudavad alitaka kuwashughulikia, lakini Ali alimzuia. Basi sawa, tunashukuru jamani.
biz kendimiz bulalım o zaman.
Tutamtafuta sisi wenyewe. Akamwambia twende, huna haja ya kulianzisha hapa.
Kim oğlum lan bunlar?
Hawa watu ni akina nani? Tutaona, subiri kwanza. Basi ilibidi waanze kuwafuatilia. Yaani wakati akina Yudavad anaelekea mbele, vijana nao wanakuja. Ali aligundua hilo, ilibidi waingie kwenye saluni moja hivi.
Oh, iyi de oldu ha.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Asalamu alaikum jamani, kazi njema. Wa alaikum salam, karibuni sana.
Oğlum. Buyur usta. Koş iki tane çay kat abinlere.
Mwalimu,
Tıraşa gelmedik ya, birine soracaktık da.
jamani tunataka tushevu kidogo.
İşken bir tıraş olayım.
Mwalimu, mimi nataka nianze kushevu kwanza. Basi sawa, njoo kae hapa.
Gelin. Oğlum sen de şu havluyu bir değiştir. Belki.
Ngoja basi nibadilishe kwanza taulo. Alitaka mnyoe nyoe nywele kidogo. Angalia kuna vijana ambao wanawafuatilia. Ali aliwaona wale vijana kwamba bado wanawafuatilia wao.
Oğlum.
Bilmem. Tıraş.
Kwa hiyo tunafanyeje?
Kısaltalım o zaman.
Bu adamı arıyoruz.
Akaambia kuna mtu ambaye tunamtafuta. Akaonyesha ile picha.
Sait. Bir iş.
Jina lake anaitwa Sait. Jina lake la utani anaitwa Kipche.
Ben tanımıyorum.
Hapana, mimi simjui huyo mtu.
Bak bakayım sen bu adam.
Hebu muangalie kwanza, unamfahamu huyo mtu?
Yok usta, görmedim.
Hapana, mimi simjui huyo.
Sen koş iki tane çay kat gel abi.
Akamwambia yule kawachukulie chai wageni.
Geç otur kardeşim, bizim buralardan.
Yaani ilikuwa ni sign kwamba nenda katoe taarifa kwamba Kipche anatafutwa. Basi alitoka, jamani, huyu mtu anamtafuta Kipche.
Kepçe.
Ilibidi watoke waende kumpa taarifa. Ali aliona hii ndo njia kuwapata.
Neyse.
Sasa jamani, Yudavad tuondoke bwana.
Kendimiz bulalım ya.
Tutakuja siku nyingine. Lakini tumeagiza chai jamani.
Bir dahaki sefere sağ olun.
Na siku nyingine insha Allah tutakuja. Basi ilibidi waanze kuwafuatilia wale vijana. Ukajua hii ndo ramani ya kumpata Kipche. Tunarudi hospitalini ambako yuko Sevda pamoja na Sinani.
Sinan?
Sinan,
İyi misin ablacığım?
uko sawa kweli kaka?
İyiyim abla.
Kama mimi niko sawa dada.
Bildin mi?
Unakumbuka chochote? Kama
Seni vuranın yüzü gibi falan.
mtu ambaye alikuwa amekupiga risasi?
Kapalıydı abla.
Macho yangu yalikuwa yamefungwa dada. Nilishakwambia.
Duymadın hiç.
Kwa hiyo sikuweza kuona chochote. Kwa hiyo siwezi kukumbuka. Hata sauti ukumbuki pia. Sasa siwezi kukumbuka.
Ha.
Mara mdogo Koksai anakuja.
Gidiyoruz hadi.
Jamani, amkeni amkeni amkeni.
Hayriye.
Tunamhamisha hapa saizi. Haraka haraka basi.
Çabuk. Gidiyoruz oğlum, gidiyoruz.
Tunaondoka mwanangu, sawa? Tunaondoka hapa. Basi moja kwa moja ambulance ilikuwa imeshaandaliwa nje
Yavaş.
Yavaş, dikkatli dikkatli çıkarın.
tayari kwa kumhamisha mgonjwa. Kaka, niko karibu yako. Gari ana fly tu.
Lakini baba, kwani tunamhamisha, tunahamia katika nyumba ya Uygar?
Anlamayız Uygar'ın evi.
Anlatıyorsun. Daha kaç kere anlat.
Akaambia ni vema uachane nayo.
Sana anlat, anlamayacağım.
Niambie, shilingi ngapi amekulipa?
Ben...
Hautakaa na Sinani?
Hadi o zaman.
Nitakaa naye. Uygar akajua yes. Sevda naye anaenda. Anambia kama nilivyokuagiza. Sap. Basi Kipchoge akawa na panga panga vitu vyake, na Isa alikuwa anaondoka. Hela zake hizo. Mara kuna wale vijana wanaingia kwenye nyumba fulani hivi. Ilibidi ajibane pembeni kwanza. Mara mlango ulikuwa unagongwa, Kipche alifungua mlango. Walimpa taarifa kwamba kuna mtu anakutafuta. Tumemwacha kule saluni.
Sen buralarda bekle Hüdaverdi.
Akamwambia Yuda Fadi, inabidi ubaki hapa.
Görürsem kulağına.
Sawa mwalimu. Kama Kipche atatokea basi nitamkamata. Yuda Fadi akaondoka lile eneo. Ali ibidi agonge mlango. Kipche akafungua.
Konuşmamız lazım Kepçe.
Tunataka tuongee Kipche. Akafunga mlango.
Aç kapıyı sadece
Fungua mlango, lengo langu tuzungumze tu. Wakati anatoka aliweza kujichoma. Ali alivunja mlango na kuingia ndani, lakini Kipche hakuwepo tena. Alipoangalia alikuwa ametokea dirishani. Alipoangalia za kuziona damu akajua mtu kapita hapa. Basi wakawa wanakimbizana kama hivyo. Mtaani Kipche spidi sana. Alipohisi kwamba amemwacha Ali, ilibidi asimame, lakini tap akavutwa. Ule mkono wa Yuda Vadi ule.
Kaldı bizim arkamızda değil miydi bunlar?
Lakini mbona wamechelewa sana kufika? So walikuwa wameongozana tu na sisi. Watakuja, usihofu.
Nurten.
Walikuwa wameshafika kwa Uygar.
Hazır mı?
Hazır Uygar Bey.
Seni niye çağırdığımı sakın unutma.
Akaambia usisahau kitu ambacho nimekuitia hapa.
Bu aile ne konu?
Nataka nijue kila kitu ambacho anachozungumza hii familia.
Hiçbir şey
Kwa hiyo kuwa makini.
Siz hiç...
Chochote utakachozungumza uje uniambie. Hamna shida boss. Okay, peleka ndani. Mara muda huo ambulance ilikuwa inakuja ikiwa imembeba Sevda pamoja na mgonjwa Sinani.
Anneciğim.
Mwanangu vipi? Kaka yako yuko sawa? Kaambia yuko sawa. Basi walimshusha, lakini Sevda anapachukia sana hapa. Anakumbuka matukio ambayo alikuwa yametokea siku ile Ali ambayo alikuja kumuokoa.
Yavaş yavaş.
Hapa kwa makini jamani, kwani makini.
Öyle yavaş yavaş götürün.
Hepiniz hoş geldiniz. Ne olur şunu.
Jamani karibuni sana. Mjisikie mko nyumbani.
Yabancılık çekmeyin. Şöyle alalım arkadaşlar.
Hakuna haja ya kuhofia chochote. Msijihisi ugeni. Karibuni sana.
Köksal.
Koksal.
Sizin burada kalmanız.
Lakini unahisi ni sawa kweli kukaa hapa?
Başka çaremiz mi var?
Kwani tatizo nini?
O adamdan ne kadar uzak olursak o kadar iyi.
Huyu mtu ni mtu mzuri.
Lan delireceğim ben.
Jamii nachanganyikiwa kabisa yani.
Neden benim oğluma bunu yaptın? Neden benim oğluma?
Kwani mtu afanye hivi kwa mwanetu? Kwani amemshuti lakini?
Canım annemlere uyuşturucu meselesinden bahsetmedim. İstersen
Ambia mpaka sasa sijawaambia wazazi kwa nini umepigwa risasi na biashara ambayo ulikuwa unafanya. Basi sawa.
ben gideceğim birazdan.
Amba mimi nitaondoka.
Burada kalamam.
Na Yesu unanijua, siwezi kukaa hapa.
Anlıyorsun.
Haklısın abla.
Uko sawa dada.
Mesiydik hiç buraya.
Unajua ingekuwa vizuri kama tusingekuja hapa. Ila usijali.
Bir an önce bak. Zaten burada çok kalmayacağım.
Utapona haraka. Wazazi wako hapa. Na kila kitu kitaenda sawa.
Ben çıkarmanın bir yolunu bulacağım.
Nitatafuta njia ya kuweza kukutoa hapa ili tuweze kurudi nyumbani.
Beni.
Basi sawa dada. Usinifikirie sana kuhusu mimi.
Arayacağım bir tane.
Kama kuna tatizo utanipigia, hamna shida.
Tamam abla sen.
Mimi niko sawa dada.
Sen de bir şey olur. Sürekli ara.
Chochote kichotokea niambie, unipigie, sawa? Sawa.
Dikkat et.
Kuwa mwangalifu basi. Lakini wakati anatoka akakumbuka lile tukio ambalo lilitokea ambayo Uygar alikuwa anataka kumbaka siku ile. Yaani linamjia akilini kwake, hasira zinampanda kweli kweli.
Nageuka mtu mwenyewe yuko mbele. Sevda, kwa nini unafanya hivyo?
Sevda neden böyle yapıyorsun?
Sevda,
Neden korkup kaçıyorsun benden?
kwa nini unakimbia? Huna haja ya kuogopa.
Sevmekten
Yote nafanya kwa sababu ya upendo.
Ne yaptığını hatırlamıyor musun?
Kwa hiyo kumbuki chochote ambacho kilitokea pale.
özür diledim.
Lakini nimekuomba msamaha.
Dilerim.
Nitakuomba tena.
Sana olan aşkımdan
Nitafanya kila kitu kwa sababu nakupenda. Upendo?
Sen buna aşk mı?
Unaita upendo ule? Ule ni upendo?
Yazık.
Una aibu.
Yazık.
Nakuonea huruma sana.
biliyorum.
Najua nimefanya kosa kubwa sana.
Büyük bir... Ama söylüyorum işte sana.
Lakini kwa sababu nakupenda Sevda.
Sana olan aşkım için.
Yemek bile istemiyorum.
Sitaki kusikia hiyo.
Anlamıyor musun ya? Tiksiniyorum.
Unaelewa?
Daha fazla gözümde küçülme istersen.
Sitaki kuona katika macho yangu kabisa.
Aşk bende gurur bırakmadı Sevda.
Sevda, mimi siwezi kukuacha.
Sana olan söz geçirebiliyor muyum sanıyorsun? Ya aklım uçup seni sevmiyorum.
Siwezi kusema chochote. Yaani kichwa changu kinavurugwa kabisa kwa sababu ya upendo wako.
Bir de sen bana böyle nefretle bakınca.
Usinichukie hivyo basi. Leo unanifanya kama umenitumbukiza kwenye shimo ambalo sina msaada wowote.
Düşünüyorum.
Huwa nafikiria
Sana olan sevgime bir çare bulamıyorum.
siwezi kutafuta njia nyingine yoyote zaidi ya penzi lako Sevda. Angalia tafadhali.
Beni affet.
Nisamehe basi. Naomba unisamehe Sevda.
Ve affet.
Naomba uelewe. Nisamehe.
Bak bir tek sana olan sevgim için özür dileyemem.
Sikiliza, nakuomba msamaha kwa ajili ya penzi.
Her şey için çok...
Naweza nikafanya chochote kile. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe. Ninaomba msamaha. Nisamehe mimi Sevda.
Bak Uygar.
Angalia Uygar.
Bey.
Mister.
Yana.
Hebu achana na yote.
Asla inanmıyorum.
Mimi siamini katika upendo wako. Na acha kunipenda.
Bütün şey aşk falan değil.
Kwa nini unafukuzia penzi ambalo mtu hakutaki?
Sen saplantıların adına aşk koymuşsun sadece.
Unasema unachanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi.
Bende aradığın şey bende yok.
Unatafuta nini kutoka kwangu?
Bunların adını sevda koymuşsun.
Unapoteza kwa sababu ya Sevda.
Kavuşursan her şeye kavuşacaksın.
Unafikiri kwamba utakuja kuwa na mimi? Ukiwa mimi utapata kila kitu?
Ama yanılıyorsun.
Umekosea.
Benden sana dostça bir tavsiye.
Ngoja nikushauri kitu kimoja rafiki yangu.
Sen bir
Achana na mimi.
hayata başka bir yerden tekrar başla.
Anza kuishi mwenyewe.
Yapma Sevda.
Usinisubirie mimi. Usinifanyie hivyo Sevda.
Ama
Tafadhali usifanye hivyo.
ben sensiz
Siwezi mimi kuishi bila wewe.
yapamam bunu.
Siwezi hata kufanya kazi.
Elim
Nielewe Sevda.
bu dünyada
Katika ya maisha sihitaji kingine chochote zaidi ya wewe.
senin yanından başka bir... Tamam biliyorum.
Najua
Bana kızman çok normal.
nilifanya vibaya mara ya mwisho,
Ama yaptığım özür dilerim.
lakini naomba msamaha wako. Naomba unisamehe Sevda.
Milyonlarca kez yalvarıyorum ne olur.
Nitakuomba msamaha mara mamilioni, lakini nahitaji msamaha wako tu nipate nafasi ya kuwa na wewe.
Lütfen bana bir şans.
Nakuomba Sevda.
Üzdüğüm her şeyi,
Nitarekebisha kila kitu, hata ile makosa ambayo babako ambaye ameyafanya.
babanla ilgili olan, bir tanımana neden olan bütün hatıraları sileceğim
Nakuomba basi, toa hizo kumbukumbu mbaya juu yangu.
gibi bir adam olmadığımı, seni sevmekten bir adam oldum.
Nakupenda sana Sevda. Nitakuonyesha mimi ni nani. Mimi sio mtu mbaya.
Yeter.
Nitakufanya ufurahi. Inatosha.
Daha fazla dinleyemeyeceğim.
Siwezi kukusikiliza tena.
Tamam, tamam.
Vizuri, vizuri. Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 36 ya Love and Secret, na ikiwa Voice of the People for the People, the Supernatural Voice, MAPI DJ Magic Voice, the Viper. Twende katika sehemu ya 37 ya Love and Secret.